Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi, karibu katika kile kipenga cha mastori ambayo yana trend hapa town, alafu sisi tunafanya kazi ya kukusogezea wewe hapo. Kazi yetu ni kuhakikisha hupitwi na chochote ambacho kinaendelea hapa town, alafu pia sisi tunakukumbusha kwamba wewe kama mwana Jicho la Uswazi ambaye bado hujakaa karibu na familia ya Jicho la Uswazi, basi unaweza ukafanya hivyo sasa hivi. Tuko Facebook, Twitter, Instagram na hapa hapa mjini YouTube. Sasa kwa wale ambao bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unaweza ukafanya hivyo sasa hivi mapema, wala hujachelewa. Chini ya video hii hapa unaweza ukabonyeza subscribe, halafu itafunguka kengele, utaibonyeza hiyo pia, moja kwa moja utakuwa ni wa kwanza kupata update zetu zote ambazo tutakuwa tunakusogezea hapa yo. Sasa leo bwana, tunaye update moja ambayo inabidi tukusogezee na wewe uijue, yani ya mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, Sugu moto chini, jana amevuta jiko. Sugu kaoa mwanamke ambaye amekuwa naye kwenye uchumba kwa muda mrefu kidogo, tangia kipindi ambacho kaachana na mwanadada Faiza Ally. Sugu yuko kwenye mahusiano na huyo mdada, lakini wamepitia visanga vingi sana kutoka kwa mzazi mwenza na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi anayefahamika kama Faiza Ally. So Faiza Ally, lakini kitu ambacho watu walikuwa nakitafsiri ni kwamba still alikuwa bado anampenda Mheshimiwa Sugu, alikuwa analeta kila wezalo ili yule mdada tu asiwe na Sugu. Alishawahi kuzusha kwamba yule mdada ni mgumba, kwa hiyo Sugu asiwe na mgumba na nini, lakini good luck ni kwamba huyo mdada kwa sasa hivi ana mtoto na Sugu, wamepata sio muda mrefu sana. Oh. So story ikawa inaendelea hivyo, visanga, mara Faiza alie, mara Faiza afanyaje, mara mposti Joseph Mbilinyi kwamba still anampenda yo. Sasa far away ni kwamba jana Mheshimiwa Joseph Mbilinyi amevuta jiko, kamuoa huyo huyo mwanamke ambaye hazihivi, yani hazihivi na Faiza Ally kaoa. Sasa Faiza Ally kaanza jana hiyo kwa kuposti posti ambayo Instagram ilizua maswali mengi sana na kufuatiliwa na watu wengi sana. Alikuwa ameposti picha ya Sugu ya utoto, I mean ya ujanani, picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Sugu akiwa ni kijana mbichi kabisa. Faiza aliposti na kuandika maneno haya: hakuna namna Joseph, nimekubali, nimekubali na nakupenda sana. Sijawahi kuacha bila aibu, wewe ndio kiboko yangu. Mungu asante, wewe ndio umeamua na mimi sina jinsi, ila nakupenda. Nimepumua, naenda kulala. Au vipi? Sasa hii ameposti jana kwenye IG na masaa 13 yaliyopita ameposti jana, time ambayo tukio la ndoa la Mheshimiwa Joseph Mbilinyi lilikuwa linaendelea huko mkoani Mbeya. Ikaenda ikapita, yo watu wakaizungumzia sana, ikapita. Lakini leo asubuhi kaamka tena na kisanga. Sijua Faiza ishiwi bwana. Kaposti picha nyingi sana ambazo zinamuonyesha kama ni mtu ambaye katoka kuamka, lakini kalia sana, kalia sana. Kaposti picha ambazo zinamuonyesha akiwa amefubaa kwa machozi, sura yake ikiwa iko katika simanzi nzito. Akaposti na kuandika maneno haya: sasa naweza kurudi Tanzania kuona wanangu niliwakumbuka sana. Sema nilikuwa nasubiri tukio lipite. Nina amani sana moyoni, alhamdulillah. Akamtaji mwanae Sasha Delia na Lil Junior. Akamaliza kwa kuandika kwamba mom is coming. Akushia hapo. Masaa mawili tena mbele akaposti na kuandika Safia Ali, Mwambie mama anipigie, duniani hakuna usawa. Umeelewa? So still ni mtu ambaye ana huzuni na mchongo ambao unamhusu Mheshimiwa Joseph Mbilinyi wa kuoa. Yani Faiza bado hajalizia kabisa kwamba da ameoa na ameniacha mimi kabisa, ameenda kufunga pingu za maisha na huyo mdada ambaye alikuwa anampinga all the time, almaarufu kama Happy. Sasa nikasema sio mbaya sana tukicheki na comments za baadhi ya watu ambao wameshiriki na kuiona hii posti ya Faiza Ally. So nakusogezea comments mbili tatu ambazo moja kwa moja unaweza ukapata picha gani na ukajua wewe usimame upande upi utakapokuwa unatoa maoni yako. Huyu anaitwa Pendo 8213, jamani usilie mame ya dunia. Huyu mwingine anasema maskini. Huyu mwingine anasema alivyopoteza pesa ikatukana, nilimwambia aje achukue hela zake akakausha. Huyu Faiza Ally, mama mbona hivyo, sisi tunakupenda sana, acha kung'ang'ania ambacho si cha kwako, Mungu ana sababu zake. Huyu hapa anasema pole Faiza, Mungu anakupenda, you'll be fine dear. So kuna wengine wanacheka, huyu anasema nimecheka kwa sauti. Huyu anasema jamani, haya mambo sikia kwa mwenzio tu, pole sana Faiza. Huyu mwingine anasema pole dia, yani da pole sana. Huyu anasema be strong girl, yupo aliyekuandalia Mungu. Huyu hapa anasema hivi nini kilisababisha mwachane na Sugu? Mlikuwa mnaendana kweli jamani, au vipi eh? So mwisho wa siku tumeona comments nyingi ni comments ambazo zinamtia moyo na wengine wanahuzunika, wanalivaa tatizo kama la kwao. Kwa mwisho wa siku nadhani mmeona hao mapenzi yanamuumiza Faiza, hususan penzi la Sugu. Watu wanakuwa wanajiuliza sana kwamba Sugu alimpa nini huyu mwanamke, bora hataki kuachia ngazi hivyo. Lakini mwisho wa siku tutabaki tukuwa watazamaji, yani hatuna namna. Sasa nikasema sio mbaya nikusogezea hii update, alafu mwisho wa siku tujadili hapa pia. Wewe unadhani kinachomsibu Faiza kinatoka kwenye moyo wake kwamba kweli anampenda Sugu au ana yake tu anapita na upepo wa Sugu azungumziwe? Wewe unadhani ni kipi hasa? Je, ishawahi kutokea pia wewe kukutana na situation kama hii kwamba mtu unampenda mpaka anafika hatua ya kuoa wewe uamini? Funguka kupitia comments. Mimi naitwa The Man Behind ambaye nimekusogezea mchongo huu hapa. Usahau kukaa karibu na Jicho la Uswazi.
Leo ni kujimixi, kitu cha nyama, kitu cha pweza, kitu cha samaki, kitu cha sangara, kitu cha nini, kitu cha whisky kidogo, bia, soda, juisi na kila kitu kwa kadri kila mmoja wetu hapa anavyotaka kuenjoy. Ameniambia nitambulishe ndugu zangu, lakini huu uwanja naona leo umetawanyika, na kwa staili tuliyokuwa hapa tumesema ni staili ya kujimix. Naona hata mwenyekiti wangu Mbowe pale amekaa na masela kutoka Pemba, sijui ni chama gani, sijui CAF, UST wa amekaa nao pale. Kwa hiyo leo tumesema ni siku ya kujimix. Naona Mheshimiwa my friend Albert amekaa na katibu mkuu mstaafu Mama Molen wa wizara. Kwa hiyo yuko na Silinde wanashare glass sijui pale, yani hamna hata ile namna gani, na tungependa tuite hii ni wedding diplomacy. Kuweka mambo sawa kule tunapokwenda mbele ya haki ya Mungu. Napenda sana
Nimeficha tu makucha huku ndani ndo kwanza kumekucha, kwenye mfuko muulize nani kaachiwa buti leo kama nikishinda tingisha.
Namuuliza Mungu, nimekosea wapi? Mbona nampenda sana? Nimekosea wapi Mungu? But why? Why God, why? Nimekosea wapi Mungu?
miti, kitu cha nyama, kitu cha pweza, kitu cha samaki, kitu cha sangara, kitu cha nini, kitu cha whisky kidogo, bia, soda, juisi na kila kitu kwa kadri kila mmoja wetu hapa anavyotaka kuenjoy. Ameniambia nitambulishe ndugu zangu, lakini huu uwanja naona leo umetawanyika, na kwa staili tuliyokuwa hapa tumesema ni staili ya kujimix. Naona hata mwenyekiti wangu Mbowe pale amekaa na masela kutoka Pemba, sijui ni chama gani, sijui CAF, UST wa amekaa nao pale. Kwa hiyo leo tumesema ni siku ya kujimix. Naona Mheshimiwa my friend Albert amekaa na katibu mkuu mstaafu Mama Molen wa wizara. Kwa hiyo yuko na Silinde wanashare glass sijui pale, Yani hamna hata ile namna gani, na tungependa tuite hii ni wedding diplomacy. Kuweka mambo sawa kule tunapokwenda mbele ya haki ya Mungu. Napenda sana ushirikiano.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.